Kama unaandika, andika nguvu ya jaa, nguvu ya jaa. Amen. Jaa, nguvu ya jaa. Bwana asifiwe. Nitakusomea tu mistari michache afu kisha nitakufafanulia. Jaa ni JAA. Jaa, jaa, ama unaweza ukasema jalala. Kiswahili kizuri, si ndio? Au mtoto amecheka pale. Nilikuwa nimemwacha kona Mbauda. Bwana asifiwe. Sasa hivi ameshafika Morombo, jalala. Jalala watu wengi wanalijua. Lakini kibiblia haijaandika jalala, imeandika jaa. Haleluya.
Amina.
Kile kitabu cha Isaya, Isaya 25 na mstari wa 10. Isaya 25 mstari wa 10. Kuna kitu nabii Isaya anakiongea pale, anakiongea. Hii ilikuwa anatoa sifa kwa kukombolewa katika udhalimu. Sasa akafika mstari, akaanza mstari wa kwanza, alipofika mstari wa 10 kuna neno akaliongea pale, akasema, kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu, utatumia katika mlima huu. Anasema, na Moabu atakanyagwa chini huko aliko, na Moabu atakanyagwa chini huko aliko. Anasema kama vile majani makavu yakanyagavyo katika maji ya jaa, katika maji ya jaa. Hebu sema maji ya jaa.
Majani.
Bwana asifiwe. Nitasoma kitabu kingine cha Ezra 6 mstari wa 11. Ezra 6 mstari wa 11. Biblia inasema, pia nimetoa amri kwamba mtu awaye yote atakayelibadili neno hili, mtu awaye yote atakayelibadili neno hili, anasema boriti na itolewe katika nyumba yake. Alafu kuna kitu anaongeza pale, anasema akainuliwe na kutungikwa juu yake. Alafu anasema tena tena nyumba yake ikafanywe jaa kwa ajili ya neno hili. Hebu sema nyumba yake ikafanywe jaa.
Nyumba yake ikafanywe jaa.
Rudia tena, sema nyumba yake ikafanywe jaa.
Nyumba yake ikafanywe jaa.
Haleluya. Nataka tusome pia na tena kile kitabu cha Danieli. Danieli 6, Danieli 3 mstari wa 29. Danieli 3 mstari wa 29. Biblia inasema, basi mimi naweka amri kwa kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, na nyumba zao zitafanywa jaa. Anasema kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii, namna hii. Anasema kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya. Tumeona hapa kwenye Ezra amesema nyumba zao zitakuwa jaa, lakini pia wakati wa utawala wa Danieli asema pia nyumba zao zitakuwa jaa. Jana Bwana barikiwe. Lakini nataka tusome pia kile kitabu kile cha Samueli, Samueli wa kwanza 2 mstari wa 8. Samueli wa kwanza 2 mstari wa 8. Najaribu kuwekea maneno ili upate msingi Nini ambacho tunakiendea pale mbele? Haleluya. Anasema humuinua. Huyu ni Hana, alikuwa ni maombi ya Hana wakati alipopata mtoto. Alianza mstari wa kwanza kwa kumsifu Mungu, akaja na anataja maombi yake. Alipofika mstari wa 8 kuna kitu akakiongea pale kuhusu jaa. Akasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini, umpandisha muhitaji kutoka jaani. Hebu sema umpandisha muhitaji kutoka jaani.
Kupandisha kutoka jana
Kila mtu hapa ni muhitaji. Kila mtu hapa ni nini?
mhitaji.
Kuna mwingine uhitaji wake awe na nyumba, kuna mwingine uhitaji wake awe na ndoa, kuna mwingine uhitaji wake awe na afya, kuna mwingine uhitaji wake angalau atapate mtoto mmoja, kuna mwingine uhitaji wake apate kibali mbele za watu, kuna mwingine, yani kila mtu hapa ana uhitaji. Kuna mwingine hapa inawezekana hajala chakula mchana, hajala chakula si kwa sababu amefunga, kakosa nini? Chakula. Huyo pia ni nani? Ni mhitaji. Kwa hiyo Hana alikuwa na uhitaji wa mtoto. Kuna kitu akakiongea pale, anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini, alafu humpandisha muhitaji kutoka jaani. Anasema ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Kwa hiyo moja ya njia au moja ya kitu ambacho unatakiwa utoke jaani ni Mungu inabidi semaje akupandishe. Haleluya, haleluya. Lakini nataka tusome mstari mwingine wa mwisho, ule mstari wa ni Zaburi ya 113 mstari wa 7. Zaburi ya 113 mstari wa 7. Neno la Bwana linasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Kwa hiyo utaona maombi ya Hana na maombi ya Daudi ni kama yanafanana. Hao wote walikuwa wana uhitaji, lakini katika uhitaji tofauti. Kwa hiyo anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha masikini kutoka jaani. Kumpandisha masikini kutoka wapi? Jaani. Bwana asifiwe. Na ninaposema masikini hapa simaanishi tu masikini wa fedha. Haleluya. Umasikini unatofautiana. Kuna mwingine yeye ni masikini tu wa afya, hajawahi kuwa na afya njema, yaani anaugua tu miaka yote. Maanake nini? Huyo ni masikini wa afya njema, anahitaji neema ya utajiri wa afya. Kuna mwingine hapa umasikini wake yani yeye labda ni wa chakula au wa mavazi au wa fedha. Kuna mwingine hapa ana umasikini wa watu sahihi kwenye maisha yake, hajawahi kutana na mtu hata mmoja akamshauri jambo zuri, hajawahi kutana na mtu hata mmoja akampa msaada wa kubadilisha maisha yake. Maanake nini? Watu wote ambao anakutana nao ni aina ya watu ambao hawana msaada kwenye maisha yake. Huyo pia ni maskini. Haleluya. Kwa hiyo hapa Daudi anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini, alafu na kumpandisha masikini kutoka wapi? Jaani. Hapo anasema amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Kwa hiyo unaona hapa, kumbe umasikini wa Daudi hapa ndio anauelezea hapa chini. Namba moja, Daudi alikuwa anakutana na watu wa hali ya chini. Lakini namba mbili anasema wakuu wa watu wake. Kuna lazima ukutane na watu wakuu ambao watakushauri jambo fulani, watakusaidia jambo fulani, watakuwezesha kitu fulani. Anasema ile tisa, anasema huweka nyumba ya mwanamke aliyetasa awe mama ya watoto wenye furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nyosha mkono wa kulia juu, sema ee Bwana, ee Bwana. Ongea kama mtu ambaye tayari amekuja kanisani. Sema ee Bwana, nitoe jaani, nitoe jaani katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tunaposema jaa, nilikwambia jaa ni mahala, yaani kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni jalalani.
Na tunajua wote jalalani ni mahala ambapo takataka zinatupwa, ni mahala ambapo uchafu unatupwa, ni mahala ambapo vitu usipovihitaji baada ya kuvitumia unakwenda kuvihifadhi, aidha kwa ajili ya kuchoma au kwa ajili ya kufukia. Maanake nini? Hivyo vitu havina kazi na wewe tena. Tunaposema jaa, maanake nini? Ni eneo ambalo kuna kila aina ya huzuni. Au kuna mtu anapenda huzuni hapa? Jaa ni maeneo ambayo kuna kila aina ya masikitiko. Au kuna mtu anapenda masikitiko hapa? Ni mahali ambapo wameweka madeni. Kuna mtu anapenda madeni hapa? Ni mahali ambapo wameweka magonjwa. Ni mahali ambapo wameweka kukataliwa. Ni mahali ambapo wameweka kila namna ya mafarakano, ya kukosa amani, ya kukosa furaha, ya kukosa utukufu. Kwa hiyo tunaposema jaa ni eneo ambalo limejaa takataka za shetani. Naongea na watu watatu mahala hapa. Jaa ni niliposema nguvu ya jaa, maana yake sio kitu ambacho mwanadamu yeyote anakitamani awe nacho. Jaa ni eneo ambalo, na kwenye Biblia wako watu ambao Mungu aliwatoa jaani. Mmoja ndio huyu tumemsoma hapa sasa hivi, Daudi. Daudi alikuwa kwenye jaa la kukosa chakula. Kuna mahali kwenye Zaburi ya 89 au ya 69 kitu kama hicho, Daudi analalamika, anasema ndugu zangu mimi mwenyewe walininyima chakula mezani pa nyumba ya baba yangu. Yaani alikuwa akifika hivi, kaka zake wanapiga chakula chini, afu analala njaa. Tunaposema jaa, Hana ni mtu ambaye anaposema Mungu amenitoa, anamtoa muhitaji jaani. Hana alikuwa ana uhitaji wa mtoto. Kwa lugha rahisi, jaa ni eneo ambalo lina utasa, ni eneo ambalo lina roho ya kutokuzalisha. Utasa wa watoto, utasa wa fedha, utasa wa amani, utasa wa furaha. Ukiona unapitia hivyo vitu, kaa ukijua ya kwamba adui amekuweka kwenye jalala, amekuweka kwenye jaa, amekuweka kwenye eneo ambalo umehifadhiwa huko. Ukimwona Bartimayo, yeye naye alikuwa kwenye jaa, kwenye upofu, kwenye mateso, kwenye hali ya kuombaomba. Haleluya, haleluya. Ukikutana na Yabesi atakueleza yeye alikuwa jaani, maisha yake yalikuwa ya huzuni. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Ukutana na Ruthu, Naomi atakwambia, Biblia inasema alikuwa ana maisha ya uchungu. Maanake nini? Huyu mtu alikwenda nchi ya Moabu, mume akafa, watoto wakafa, alafu akarudi kama alivyo. Maanake nini? Ameingia kwenye eneo ambalo limejaa uchungu. Kwa hiyo ukijiona una maisha ya uchungu, kaa ukijua uko katika eneo la jaa. Jaa ni mahali pa namna gani? Au unaposema jaa unaongeleaje jaa? Namba moja, tunaposema jaa au jalala au jalalani ni maeneo ambayo maisha ya mtu yanakaa ama anaishi kinyonge. Ukiona unakaa ama unaishi kinyonge, ukae ukijua maisha yako yako kwenye eneo la takataka la unyonge, mahali ambapo yamewekwa au yamefanyaje, yamehifadhiwa. Mtu ambaye anaishi kinyonge, namba moja, ni mtu ambaye hana mbele wala nyuma, ni mtu ambaye hohehahe, ni mtu ambaye hana maisha ya ushuhuda. Tuongea na watu mahali hapa. Haleluya.
Amina.
Lakini namba mbili, jaa au jaani au jalala ni mahali pa namna gani? Ni eneo ambalo lina viwango tofauti vya umasikini. Ni mahali ambapo lina viwango tofauti vya umasikini, viko kama viwango vitatu hivi Maskini. Namba moja, kuna masikini ambaye ni muhitaji. Yaani mtu ni maskini alafu anahitaji uhitaji ama anahitaji kusaidiwa, ni maskini. Alafu ulishawahi kuona mtu kwa mfano yuko kijijini ni maskini, ana hata hela ya dawa, lakini pamoja ni maskini bado ana uhitaji labda wa kuinuliwa tu kupelekwa chooni, au wa kuinuliwa tu kutoa nje aote jua. Ushakuona watu wa namna hiyo kanisa? Au mnaishi mjini hamjawahi kuona maskini? Haleluya, haleluya. Lakini namba mbili, maskini, kuna maskini ambaye ni muhangaikaji. Hao ndio unakutana nao ni maskini, lakini anatoka asubuhi anatafuta kibarua hichi, anaenda kwenye kibarua hichi, maskini anaenda kwenye kibarua hichi, yaani maskini ambaye ni muhangaikaji. Unatoka asubuhi hujanywa chai, alafu unaenda kuhangaika, unarudi jioni hujapata hata hela ya kunywa chakula. Huyu ni maskini ambaye nini? Muhangaikaji. Ukiona kwenye hali hiyo, hapa kuna mtu ambaye unajua kwenye hali hiyo, huyo mtu yuko jaani, yuko kwenye jaa, yuko jalalani, anahitaji neema ya Hana, anahitaji neema ya Daudi, anahitaji ile neema ya kina Danieli ya kwamba atoke huko kwenye nini, huko jaani. Haleluya, haleluya. Lakini namba tatu, kuna maskini ambaye ni maskini wa vitu vyote. Ni maskini ambaye hana chakula, hana mavazi, hana mtu wa kumsaidia, hana msaada wowote. Maskini ambaye hana hata ndugu, maskini pamoja na kwamba ana majirani, hata majirani hawamsaidii. Yaani huyo ni maskini wa vitu vyote. Haleluya. Lakini namba nne, kuna maskini ambaye ni maskini mwenye majanga. Huyo ni fukara. Yaani maskini ambaye anafiwa na kila kitu. Ni maskini ambaye hata akisema aweke mchicha hapo mbele, watakuja mbuzi wa jirani watakula. Yeye anakuwa ni mtu wa majanga tu. Ni maskini ambaye kama ni kijijini hata kesi haziishi, hata kuku wake wataenda jirani tu, watakula mchele wa jirani, alafu atapelekwa kwa serikali ya kijiji ama serikali ya mtaa ama polisi. Yeye ni maskini, alafu anakuwa ni maskini wa majanga. Haya yote ni maisha ya jana, ni maisha ya jana. Lakini namba tatu, maisha ya jana ni maisha ya majanga, ni maisha ya kuwa ya hali ya mtu mwenye fedhea, ya mtu aliyejaa aibu. Kukiamka asubuhi, mchana, Jumatatu mpaka Ijumaa, Januari mpaka Disemba, maisha yake yanakuwa yamejaa fedhea, maisha yake yanakuwa yamejaa aibu, hayana utukufu. Naongea na watu mahala. Lakini namba nne, tunaposema maisha ya jaani ni maisha ya mtu na majani, ni aina ya maisha ambayo mtu ambaye anakabiliwa na kila aina ya dharau ndani ya maisha yake. Yaani anakuwa ni mtu ambaye anakuwa anadharauliwa. Nimekwambia kwamba jaa ni eneo ambalo limejaa kila aina ya takataka, limejaa umaskini, limejaa magonjwa, limejaa fedhea, limejaa dharau. Kwa hiyo ukipigwa ukiwa ni mtu ambaye kila kitu unadharauliwa, kaa ukijua umejaa, uko katika jaa. Kile kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 16. Mhubiri 9 mstari wa 16. Biblia inasema, ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya masikini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huyu maanake nini? Huyu ni mtu ambaye yuko wapi? Yuko jaani. Sema, Bwana, nakataa maisha ya jaani, nakataa maisha ya kukaa jaani katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Lakini namba tano, tunaposema maisha ya jaani tunamaanisha nini? Ama jaani ni mahala pa namna gani? Ni eneo ambalo au ni maeneo ambayo hakuna mtu anayetamani kuishi hayo maisha. Yaani mtu akikwambia ukae jaani, hakuna mtu ambaye anatamani kwenda kuishi hayo maisha. Nafikiri hakuna mtu ambaye anatamani kuishi maisha ya magonjwa au maisha ya huzuni au maisha ya kukataliwa au maisha ya taabu. Lakini namba sita, tunaposema jaani ni mahali pa namna gani? Ni mahali ambapo palipobeba kila namna ya uchungu. Ni mahali ambapo hakuna au maeneo ambayo hayana mema yoyote ya Mungu. Ni eneo ambalo halina mema yoyote ya Mungu. Fungua nami kile kitabu cha Ayubu. Ayubu 21 mstari wa 25. Ayubu 21 mstari wa 25. Biblia inasema mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Wala wao hulala mavumbini sawasawa, mabuu huwafunika. Hakuna mtu ambaye anatamani haya maisha ya kulala mavumbini. Mabuu ni buibui, hapo mabuibui wanakuja wanakufunika juu. Hakuna mtu ambaye anafanyaje, anatamani ya maisha. Anasema mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Maanake huyu mtu alikuwa kwenye jaa, na ndio maana unaona Hana, Daudi wote wanalalamika, wanasema ya kwamba hakika Mungu mtoa muhitaji jaani, Mungu mtoa masikini jaani. Sema, Bwana, nitoe jaani, nitoe jaani katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kile kitabu cha Isaya 38 mstari wa 17, Biblia inasema tazama, nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu. Kwa hiyo unaona huyu ni mtu alikuwa na amani, maanake ndani yake kumejaa uchungu. Anasema lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu, kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako. Umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako. Hebu nyosha mkono wako kulia juu, sema Bwana, nitoe kwenye shimo la uharibifu, nitoe kwenye shimo la uharibifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Dalili za mtu aliyekuwa jaani, au utamjuaje mtu yuko katika jaa? Ama utatambuaje kwamba uko kwenye jalala au kwenye jaa? Namba moja ni aina ya mtu ambaye ana karama, ana kipawa, ana kipaji, lakini vile vile una karama, una kipaji kama cha kucheza mpira, cha kuimba, cha ushauri. Ukifanya kitu vinakuwa vinaonekana, lakini unaweza ukafanya vitu vizuri hapo hakuna mtu anathamini kile ambacho umekifanya. Ukiona una hicho kitu, umetengeneza kitu ukasema hichi kitu ni kizuri, alafu anakuja mtu anakikosoa ama anakipiga teke ama anakiongea kwa namna ya kukishusha hadhi, kaa ukijua uko katika jaa, uko katika jaa. Namba mbili, dalili ya mtu ambaye yuko jaani utamtambuaje au utamjuaje? Ni aina ya mtu ambaye ana upako, ana nguvu za Mungu ndani, lakini anaishi katika mateso. Ana upako au ana nguvu za Mungu ndani, lakini anaishi katika mateso. Ukikutana na mtu wa namna hiyo, kama unamjua, kama ni wewe uko mahala hapa una hiyo tabia, au kama ni wewe ambaye unanisikiliza, kama una nguvu za Mungu ndani Unaishi hali ya kukosa chakula, hali ya kukosa fedha hata za kupeleka hospitali, hali ya kuwa na furaha. Unaishi maisha labda mume anakupiga, mke anakupiga, au unakuwa mnatukanana huko ndani, hamna amani, na una nguvu za Mungu ndani, kaa ukijua uko jaani. Haleluya. Mfano mzuri wa mtu ambaye alikuwa na nguvu za Mungu afu alikuwa na upako akakaa maisha ya jaani ni Samson. Ni mtu ambaye alikuwa na nguvu za kurarua simba, ni mtu ambaye alikuwa na nguvu ya kung'oa geti, lakini unaona alikamatwa, alafu akawekwa kwenye jaa, akang'olewa macho, akawa anasagishwa ngano, akaishi maisha ya utumwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwingine alikuwa ni Gideon, ndani yake alikuwa na uwezo ndani, lakini unaona aliishi maisha ya kusaga ngano chini ya kivuli, mpaka malaika alipomtokea akamwambia nenda na uwezo huo huo. Kwa lugha rahisi, ni mtu ambaye alikuwa na nguvu ndani, alikuwa na uwezo ndani. Kuna mtu mwingine ana nguvu za Mungu ndani, ana nguvu ya kufanya kitu na kile kitu kikampa fedha, alafu anafanya kile kitu akimaliza, ili auze ama alipwe, anakuwa alipwi, anarushwa. Kwa ukijua uko wapi, uko jaani. Yaani una nguvu ndani. Unajua nikisema nguvu ndani hapa, kuna mtu anahisi lazima ana nguvu za kuomba. Kuna nguvu ambazo, kwa mfano, ulishai kumuona mtu labda, okay, labda mfano mzuri mtu anaelewa, wewe unaweza kunielewa. Mtu labda ushaona, kwa sababu umesuka, ushaenda saluni. Sasa mtu anakusuka afu kuanza kukusuka, alafu ile amekwambia labda shilingi 20,000, alafu unampa 2,000. Mnaanza kugombana. Anambia hela yako ingine nitakuletea kesho. Kesho namletea 3,000, kesho kutwa namletea 2,000. Inawezekana 10,000 ukamlipa, usimlipe kabisa, kwa mfanya ukamrusha kabisa. Maanake huyu mtu kuna nguvu juu ya mikono yake ya kufanya jambo na kuonekana, lakini kwa kuwa yuko jaani, yuko katika eneo la takataka la kurushwa, alipwi. Bwana asifiwe. Hujawahi kumshonea mtu nguo akakurusha? Haleluya. Haleluya. Juzi nilikuwa nimeingia sehemu moja hivi kula. Alafu niingia sehemu moja, akaja mtu mmoja hivi ili ale chakula. Kwanza alipo yule mama akamkana, akamwambia mimi sikupi chakula. Akamwambia wewe si nini? Akamwambia wewe si kwanza unataka nakudai na nyingi. Akamwambia sio 11,000. Akamwambia nipe 11,000 yangu mpaka leo hujanilipa. Akamwambia nishakulipa, nimekulipa nini? Akamwambia sio, yaani waligombana kama dakika 3 hivi. Alafu yule mama atakumpa chakula pale. Akamwambia mpaka unipe hela yangu kwanza. Akampeleka mpaka daftari akafanyaje? Ambayo alikuwa anamwandika. Maana ukiangalia kwa haraka haraka yule jamaa nilivyomtazama, si kwamba ana uwezo wa kumlipa. Tatizo yule mama mpishi yuko jaani. Hela yako huwezi kuitupa kwenye jalala. Sasa unanielewa? Unanielewa? Yaani nikichukua kitu kwako si kwamba sina uwezo wa kulipa, lakini kiroho inawezekana kuna namna ambavyo Mungu alikuwa ndani yangu anaambia hii hela usimlipe huyu. Ukimlipa huyu hii hela itaanguka jalalani, hela kutupa jalalani. Lakini unaweza ukashangaa ukiombewa ukatoka kwenye lile jalala ukaa sehemu safi, kuna hela ambazo zitakufuata zaidi ya zile. Ina maana kama una kakibanda cha naongea na watu wa 6 mahala hapa, naongea na watu 12 mahala hapa, naongea na kanisa mahala hapa. Lakini namba 3, utajuaje? Dalili namba 3 ya kujua ni mtu yuko jaani ni kwamba ni mtu mwenye elimu ila maisha yake yanakuwa ya mashaka mashaka na mahangaiko. Ana elimu nzuri ya kazi, lakini anatafuta kazi apate, na hata akipata kazi ni kazi ambayo haimsaidii maisha yake kusonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Utaona namna ambavyo Mungu alimpa adhabu Kaini, alafu akamwambia Kaini, akaomba, sio kuomba sacha, alilalamika akasema, umeniwekea adhabu kubwa hii, ikiwa kila atakayeniona ataniua. Mungu Unaacha kuhangaika, unakaa kwenye nyumba hii, unatoka kwenye nyumba hii, kuhangaika leo kwa baba, leo kwa bibi, leo kwa shangazi, kuhangaika leo na rafiki huyu, kesho na rafiki huyu, unahangaika leo, yaani unakuwa ni mtu maisha yako yanakuwa hayana msimamo, hayaelezeki. Hata mtu akikuuliza hapa sasa hivi unafanya kazi gani, hauwezi kueleza unafanya kazi gani. Mtu akikuuliza hapa sasa hivi unakaa wapi, hauwezi kueleza unakaa wapi. Mtu akikuuliza hapa sasa hivi mme wako halisi ni nani, hauwezi kusema mme wako halisi ni nani. Si unaona jinsi ambavyo yule mama alipokutana na Yesu akamwambia una mume? Akasema nina wanaume. Akamwambia sina mume. Ukumbe kwenye ulimwengu wa kiroho alikuwa na wanaume wangapi? 7. Yesu akamwambia hata yule uliokuwa naye sasa hivi sio mume wake. Yaani una maisha ya nini? Ya kutokutulia. Kaa ukijua uko jaani, kwa sababu ukiwa jaani, yeyote anayekuja mwenye jalala atatupa. Kama ni nyumba ya wapangaji, wapangaji wote watakuja watatupa uchafu hapo, lakini hata wapita njia, hata kama ni uchafu atafanya kama uchafu atatupa kwenye hilo jalala ambalo liko hapo barabarani. Yaani ni maeneo ambalo halina msimamo, halina kuelezeka. Namba 4, dalili namba 4 kujua kwamba uko jaani ni mtu ambaye unapata pesa ila hauna unachoweza kuonyesha ni kitu gani umefanyia kwenye hicho fedha. Maanake ni hela ambazo zimechanganyikana na takataka, ziko eneo lisilo sahihi. Na hii unakutana na mtu mmoja anaitwa Yakobo, analalamika, anasema nimebadilishiwa mshahara mara 10. Kwa lugha rahisi, huyu mtu hakuna ambacho anaweza kukifanya, ni mpaka pale Mungu alipoingilia kati. Alipoingilia kati sasa ndipo maisha ya Yakobo kwa mjomba wake Labani yakaanza kunyooka hivi. Ngoja nikwambie, ukiwa jaani ni mpaka Mungu aingilie kati. Na jioni ya leo ni neema yangu Mungu aingilie kati kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Akutoe hapo jaani katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini namba 5, dalili namba 5, utajuaje kwamba uko jaani? Ni mtu ambaye ana vigezo vyote na masharti yote ila havizingatiwi. Haleluya.
Amina.
Ushasikia ile vigezo na masharti vinazingatiwa? Ushasikia usemi? Watu wa Mungu.
Amina.
Mko bisa mnaandika. Ushasikia ile vigezo na masharti zingatiwa? Ni mtu ambaye una vigezo vyote na masharti yote lakini havizingatiwi. Namaanisha nini? Namaanisha ni aina ya mtu ambaye anastahili kuwa kwenye ndoa, ana sifa zote za kuwa kwenye ndoa, anastahili kuwa kwenye kazi, ana sifa zote za kuwa kwenye kazi, amesoma, amefaulu vizuri, lakini yuko nje ya kazi. Kuna watu ambao hawajasoma wako kazini. Una sifa zote lakini uko nje, lakini vigezo havizingatiwi, masharti hayazingatiwi. Ukao ukijua uko jaani, uko kwenye jaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini namba 6, utajuaje kwamba uko jaani? Ni dalili namba 6 ni aina ya mtu ambaye maisha yake yanavutia watu wasio sahihi. Ni aina ya mtu ambaye maisha yake yanavutia watu wasio sahihi. Hawezi kumsaidia kwa lolote, hawezi kumshauri kwa chochote, hawezi yani kumvusha kwa chochote. Anazungukwa na aina ya watu ambao hawawezi kuwa na msaada mbele ya maisha yake. Kaa ukijua kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anakaa jalalani. Kuna mtu ambaye anakaa kwenye jalala? Jalalani hakukai watu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakuja kukaa kwenye hilo jalala la huzuni, kwenye jalala la magonjwa, kwenye jalala za madeni. Hasa hasa watu watakugeuka. Huyu naye ugonjwa wake umekuwa kero, huyu naye amekuwa ombaomba. Hakuna mtu ambaye anatamani kuishi pamoja.
Nitoe leo jaani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Toe leo
Sema amen.
Amen.
Lakini namba saba, dalili namba saba ni kwamba ni unaishi na watu ambao unawasaidia alafu baadaye hawakumbuki ule msaada wako. Haleluya, haleluya. Ushawahi kumsaidia mtu akafanikiwa alafu baadaye asikukumbuke hata kwa salamu. Hebu ukishaona una hiyo dalili tena, haswa atakwenda kukuchafua. Kwa sababu gani? Wewe uko kwenye jaa. Jaa maana yake ni uchafu unatupwa. Kwa hiyo yeye akiondoka pale, unaweza ukamlaumu yeye, anasema pamoja na kumsaidia kote huku ndo ameenda kunitukana, ndo ameenda kunichafua. Tatizo ni nini? Tatizo ni wewe uko jaani. Lakini ukitoka pale sehemu iliyo chafu ukakaa sehemu iliyo safi, akiondoka pale atakukumbuka kwa wema wako, atakushukuru. Haleluya. Kuna vitu vingine, matatizo mengine yakianza, usimlaumu yule ambaye anakupa matatizo. Anza kujitazama wewe, anza kujitathmini wewe. Je, uko sehemu sahihi? Na ndio maana unamuona Hana alikuwa kwenye jaa la utasa, pamoja na kwamba Penina alikuwa anamdharau, alikuwa
Asiwadhihirishe. Na yule mmoja
yeye Hana alishughulika na jaa lake, alishughulika na eneo ambalo lipo. Hauoni mahali popote Hana akimjibu Penina. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sara naye na Hajiri, unaona kitu hicho hicho, alipopata mtoto, yani yeye alichokifanya hakushughulika na Hajiri, alienda kwa mume wake akamwambia, sikiliza, muondoe huyo Hajiri hapo. Hakwenda kupambana na Hajiri, kwa sababu kosa alianzisha Hajiri yeye mwenyewe. Alipata mtoto akaanza akasahau kwamba ruhusa imetoka kwa nani?
ukienda 10.
Kwa Sara. Naye Sara Mungu alimpa mtoto, akushughulika na Hajiri Sara, akamfuata baba mwenye nyumba, akamwambia, sikiliza, aondoke hapa. Haleluya, haleluya. Maanake nini? Ni kuna wema ambao unautenda. Sara alifanya wema kwa ajili baada ya kukosa mtoto kwa muda mrefu, ili ya kwamba angalau mume wake apate mtoto kwenye ile nyumba ichangamke. Lakini Hajiri alipopata mtoto akurudisha fadhila kwa Sara, akarudisha fedheha na matusi kwa nani? Kwa Sara. Ukiwa jaani, kila wema unaolifanya hakuna mtu ambaye atakurudishia mema. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana unaona pia kile kifungu cha, ngoja nikusomee mstari mmoja, Samueli, habari za Daudi, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 9 na 12, anasema ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanaye saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakumchagua hao. Ile 11 anasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wakamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Angalia, pamoja na wema wa Daudi wa kuchunga kondoo kwa baba yake, pamoja na wema wa Daudi ya kwamba simba akija ili ale mwanakondoo, Daudi anatoa uhai wake kwa ajili ya mifugo ya baba yake, anapigana na simba alafu anamnyang'anya na mwanakondoo. Vuta picha, nabii wa Mungu amekuja kwenye ile nyumba, katika watoto wake wote anamsahau mtoto wake mmoja. Bwana asifiwe.
Hivi unaweza kusahau watoto wako kweli? Hata mmoja tu. Ngoja nikwambie, hata kama una mtoto wako unayemchukia, huwezi kusahau mtoto wako. Maanake nini? Ndio maana Daudi anasema, yaani huyu Mungu humtoa masikini jaani. Ndio vitu kama hivi anavyopitia. Alipitia mahali akasaulika na baba yake. Alafu Mungu akamkumbuka akamwambia, na kutoa huko porini, na kutoa kwenye kusaulika, na kutoa kwenye kukataliwa. Alafu mimi nakwenda kukuketisha pamoja na Sauli, nakwenda kukuingiza katika nyumba ya ufalme. Na hiyo likawe fungu lako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Dalili ya tisa, dalili ya nane kujua ya kwamba mtu yuko jaani ni kwamba utamgunduaje? Utagundua ya kwamba ni aina ya mtu ambaye anakataliwa na kuzuiliwa mema yake bila sababu isiyoeleweka. Unakataliwa na kuzuiliwa. Katika ile mambo ya vita tukasema ya kwamba kila anayezuia mlango wako wa kufaa sana tumpige. Na nikwambie, kama ulimpiga kwa kumaanisha, utashangaa unaweza kuingia kwenye mlango wa kufaa sana kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Yaani unakataliwa kuingia katika mema yako pasipo nini? Pasipo kufahamu. Unashangaa kama ni kazi umeomba, mtu anakuja tu anasababisha kutoka kwenye ile kazi. Kama umepata mchumba au mume au mke, unashangaa mtu anakuja anafarakanisha tu alafu unatoka ile. Kama ni biashara umefunga, unashangaa mwenye nyumba anakuja anakuinukia, tunakwambia funga hii biashara, ama nataka hichi chumba, nimepata mtu mwingine zaidi, nataka nimpe mwenye hela zaidi. Maanake nini? Unazuiliwa mema yako, unazuilia mazuri yako, unazuilia baraka yako pasipo sababu. Tena wakati mwingine unajiuliza, mbona kama ni kodi yake ya chumba au ya pango nampa vizuri na kwa wakati, si kumcheleweshea, shida ni nini? Maanake katika ulimwengu wa kiroho kuna namna ambavyo adui amekuwahi, amekuwa amezuilia vitu vyako. Na leo nataka tuombe maombi ya Mungu akutoe katika jaa ama jaani ama kwenye jalala ambalo adui amekuweka hapo katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Katika jina la Yesu Kristo. Namba 9, dalili ya 9, nilikwambia kwamba jaa ni mahali ambapo kumejaa takataka. Utajuaje au utamtambuaje mtu kwa jalala? Utamgundua ni aina ya mtu ambaye ana tabia mbaya, kwa sababu kwenye jalala kumejaa takataka. Ukiona mtu ambaye ana tabia za ukahaba, ana tabia za uzinzi, ana tabia za masengenyo, ana tabia za magomvi, ana tabia za kukopa hela za watu warudishi, ana tabia za kuvuta bangi, ana tabia za ulevi, huyo mtu muombee atoke jaani. Yuko katika eneo la takataka. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Lakini namba 10, dalili namba 10, utajuaje mtu yuko jaani? Ni aina ya mtu ambaye anakosa ufahamu wa kutosha ambao wa kujua haya ni mazuri ama hivi vitu nikifanya vitanisaidia kuyavusha maisha yangu ama vitasaidia maisha yangu. Ni aina ya mtu ambaye ana mambo ya kinyonge. Ni aina ya mtu ambaye anapenda kufanya mambo madogo madogo. Ni aina ya mtu ambaye anapenda, yani yeye vizuri kwake vinamsababisha anakuwa ana wivu. Badala vizuri avipokee ili vimsaidie kuvusha, yeye vizuri kwake vinakuwa kama ni ugomvi. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja mtu mmoja akamwandikia mama message. Akamwambia, wewe mama unapenda vitu vizuri vizuri sana. Nikamsema, nikamuuliza mama, ndio kitu unachukia hicho? Nikamwambia kuna mtu anapenda vitu vibaya. Haleluya. Kuna vitu fulani tulinunua hapa, alafu yule mtu akamwambia, unapenda vitu vizuri vizuri sana. Nikamwambia, tena hicho mna cha bei rahisi sana. Mama, ingekuwa nataka kuongezea kununua hata kitu mara 10 ya hicho cha vizuri zaidi. Hakuna mtu ambaye anapenda kitu kibaya. Eti wewe pale kwako unatamani hata ujenge ile nyumba ujenge ghorofa juu.
Bwana asifiwe. Asema kanisa lako napenda vitu vizuri vizuri sana. Hakuna mtu ambaye anapenda vitu vibaya. Makanisa yote ambayo yana vitu vizuri ni watu wametoa hela, ni watu ambao wanapenda vitu vizuri. Kama unapenda vitu vibaya ni roho yako ya umaskini. Ah, hiyo isitusumbue sisi. Tunapenda vitu vya heshima. Vitu ukiona hivi unasema kweli Mungu yuko. Haleluya. Kama wewe ndio message anakutumia hizo. Kama anajiamini sasa angekuja mwenyewe angekwambia. Anakutumia tena ameomba line si ya nani huko, tukaangalia jina kwenye simu tukakuta hata tulijui la nani, nikamwambia hiyo atakuwa ameomba line huko ametuma. Akamwambia acha aongee. Wanadamu wanaongea. Hawaishi kuongea. Lakini hicho alichokisema, ngambia mama ingekuwa na hela, ingekuongeza mara tatu dunia zaidi ya hicho. Haleluya. Yaani mtu ambaye yuko jaani, vitu vya gharama vinamtaabisha. Unajua, bora vikutaabishe ili utoke uwe navyo, sio vikutaabishe ili vikuhuzunishe, viendelee kukufanya huko huko chini. Sio, umenielewa?
Amina.
Yaani mtu ambaye hayuko kwenye jalala, mtu ambaye yuko jaani, akiona vitu vizuri vinamuumiza. Lakini yule mtu ambaye yuko nje ya jalala, kwa sababu kule, ngoja nikwambie, kwenye jaa kule maukoko ya chakula yatakuwa kule, kwenye jaa kule si pampa za mtoto alizofutiwa zitatupwa kule. Au mfanyagi hivi kwenye majumbani kwenu? Amtupagi pampas? Ule uchafu uchafu ule chacha, chakula kilichochacha unaenda unatupa kule, tupa kule. Hakuna. Ndio maana katika ile namba 2 nilikwambia, yaani mahali pa namna gani ni mahala namba 5 nilikwambia ni mahala ambapo hakuna mtu anapenda kuishi hayo maisha. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi mochwari. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi kwenye mauti. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi mahali ambapo ajui jioni atakula nini, ajui kesho atakula nini. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi maisha ambayo hana nguo ya kubadilisha. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi maisha ambaye watoto wake hawaendi shule nzuri. Au kuna mtu ambaye anapenda maisha? Maanake nini? Hakuna mtu ambaye anapenda hayo maisha. Haleluya. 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 Basi tusimame katika jina la Yesu Kristo. Okay. Nasikia nikuongoza sala ya toba kabla kwenye maombi, kwa sababu nataka utoke jalani. Watu wawili naambiwa wameingizwa jalani kutokana na matendo yao wenyewe. Kila kitu kina sababu, si ndio? Yaani mambo yako mwenyewe yanakusababisha nini? Uingie, uingizwe, upelekwe kwenye jaa. Kwa hiyo nakufanyisha sala ya toba kwa ajili ya maombi haya, kwa ajili ya kuingia kwenye maombi haya. Dole nitakufinya. Sema, Ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, ninaungama na kutubu kwa ajili ya chanzo kilichopelekea adui apate nafasi, niingizwe jaani, niingizwe kwenye mateso, niingizwe kwenye jalala la dhiki, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, ikiwa matendo yangu yalimpa uhalali adui akapata nafasi akanisukuma kwenye shimo la takataka, kwenye shimo la aibu na fedheha, kwenye shimo la magonjwa, ninaungama na kutubu dhidi ya hiyo dhambi iliyompa uhalali huyo adui, ili Mungu Baba leo nipate kutoka hapa jaani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa uweza wa jina la Yesu, kwa uweza wa damu ya Yesu. Sasa Funge macho, tunaingia kwenye maombi ya vita ya kutoka la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mahali popote waliponisukuma kwenye jalala, mahali popote waliponisukuma kwenye maeneo ambayo hapafai kuishi mtu, maisha yangu yamepita kwenye wakati mgumu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, haya majalala walionisukuma ninayakausha, ninayakausha, ninayakausha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatoka kwenye hili jalala, ninatoka kwenye hili jaa, ninatoka kwenye jaa la utasa, ninatoka kwenye jaa la magonjwa, ninatoka kwenye jaa la kukataliwa, ninatoka kwenye jaa la aibu, ninatoka kwenye jaa la fedhea, ninatoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatoka kwenye maisha ya takataka, ninatoka kwenye maisha ya fedhea, ninatoka hapa ambapo wameniweka wakasema maisha yangu yataishia kuwa matakataka, yataishia kuwa machafu. Ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ninatoka katika jina la Yesu, ninatoka kwenye majalala yote, ninatoka kwenye jalala la mahali nilipozaliwa, ninatoka kwenye jalala ya hili jina nililopewa, ninatoka kwenye jalala ya maeneo ambayo nilisababisha mwenyewe adui akapata nafasi akanidumbukiza. Ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa damu ya Yesu, ninatoka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ninatoka kila eneo niliposhikiliwa, ninatoka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ninatoka, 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 ninatoka kwenye majalala yaliyowekwa na wakuu wa giza juu ya dunia hii katika jina la Yesu. Majalala ya wachawi, majalala ya washirikina, majalala ya kusoma nyota, majalala yote ninatoka, ninatoka, ninatoka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ninatoka, ninatoka katika jina la Yesu Kristo, ninatoka, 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 ninatoka. Hebu panda juu ya hilo shimo lililokudumbukiza, panda, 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 toka, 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 toka kwenye jaa la mafarakano, toka, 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 toka kwenye jaa la talaka, toka, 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 toka kwenye jaa la kukosa fedha, toka, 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 toka kwenye jaa la umaskini, toka, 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 toka kwenye jaa la magonjwa, kwenye jaa la mauti, kila unalofanya ninakufa, ninatoka, ninatoka, ninatoka kwenye jaa la dharau, ninatoka, ninatoka, ninatoka. Baba natoka, Baba natoka, malaika nitoe, malaika nitoe, malaika nitoe, malaika nitoe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye humtoa mhitaji kutoka jaani, nitoe leo kutoka jaani, nitoe leo kutoka jaani. Mwambie Bwana nitoe, mwambie Bwana nitoe kutoka jaani, mwambie Bwana nitoe, mwambie Bwana nitoe, mwambie, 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 mwambie Bwana nitoe, mwambie Bwana nitoe, mwambie Bwana nitoe, mwambie Bwana nitoe, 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 nitoe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwambie Baba nitoe, mwambie Baba nitoe, nitoe kwenye hili jaa. Wewe ambaye humtoa maskini kutoka jaani, Baba, katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana niko kwenye umasikini wa furaha, maisha yangu yamejaa mafarakano, maisha yangu yamejaa huzuni. Inawezekana Mungu Baba, niko kwenye umasikini ambao Mungu Baba nakosa fedha, nakosa chakula, sina Mungu Baba utajiri wa watu muhimu kwenye maisha yangu. Baba nitoe, nitoe hapa jaani, nitoe hapa jaani, nitoe, nitoe kwenye ulimwengu wa kiroho, nitoe kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Baba nitoe, Baba nitoe, nitoe jioni ya leo, Baba nitoe jioni ya leo. Nimekaa jalalani kwa muda mrefu, eneo ambalo mainzi wanaingia, eneo ambalo wanamwaga kila aina ya uchafu. Maisha yangu yamekuwa kudharauliwa, maisha yangu yamekuwa ya kukataliwa, maisha yangu yamekuwa si ya kusonga mbele, maisha yangu yamekuwa ni machafu. Baba nitoe leo, Baba nitoe leo. Mwambie Baba akutoe, mwambie Baba akutoe, mwambie Baba nitoe, mwambie Baba nitoe. Nyosha mkono wako nitoe, nyosha mkono wako nitoe, nitoe kwenye hili jalala, nitoe kwenye hili jalala, nitoe kwenye hii asili. Wengine jalala lao ni asili ulipozaliwa, wengine jalala lao ni eneo ulilozaliwa, ukafanya kuwa jalala. Wakasema ya kwamba watu wote watakaozaliwa katika asili hii, watu wote watakaozaliwa katika eneo hii, maisha yao Tamka, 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 tamka. Kila jalala lilokushikilia, kila jalala lilokushikilia, funga macho yako. Kila jalala lilokushikilia, kila jalala lilokushikilia, achia, achia nafsi, achia, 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 achia nafsi, achia, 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 achia. Achia ile jaa la magonjwa, achia, achia magonjwa yasiyokuwa na tiba, achia, achia, achia hilo jaa, hilo jaa, hilo jaa, hilo jaa, magonjwa ya kusukumizwa kwenye ulimwengu wa kiroho, haya, achia, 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 moto, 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 jaa la huzuni, jaa la huzuni, achia, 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 achia nafsi, achia jaa la uchungu, jaa la uchungu, achia nafsi, jaa la mateso na kuteseka, hilo jaa, hilo jaa, na kutoa kwenye heshima, na kutoa kwenye heshima, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, moto la Mtakatifu, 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 achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia, achia, achia nafsi, achia, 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 achia nafsi, achia nafsi, wewe jaa, nimekuamuru, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila jaa lilokushikilia katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, achia, achia nafsi, achia, achia, achia nafsi, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa uwezo wa Achia, achia, achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, achia, achia nafsi, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia maisha yako, achia maisha yako. Wewe jaa uliyemshikilia kwa muda mrefu, wewe jaa ukasema maisha yake yatakuwa mavumbini, ukasema hata kainuke, ukasema ataishia kuishia na magonjwa. Wewe jaa na kutoa kwenye jalala, na kutoa, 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 teketea, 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 achia kiuno, achia tumbo, achia kiuno, achia tumbo, achia, achia, achia kiuno, achia, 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 achia tumbo, achia, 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 moto wa Mtakatifu, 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 moto wa Mtakatifu. Haya, achia tumbo, achia tumbo la uzazi, achia tumbo la uzazi, achia, achia mzunguko wako, achia mzunguko wako, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, achia, yeyuka, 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 yeyuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, yeyuka, yeyuka, achia tumbo, achia, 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 achia. Achia mzunguko wake, achia mzunguko wake, achia,